Naam, ukiingiza muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke anayefanya mambo haya matano kwenye kitumbua chake, kazi ipo kumfikisha kileleni kama wewe ni poyoyo. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanamke atakuwa anafanya mambo haya katika kitumbua chake, alafu wewe ukafanya naye mapenzi na haujui kufanya mapenzi, ni muhimu sana kujua kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha kileleni huyo mwanamke, kwa sababu asilimia kubwa wanawake wa aina hii huwa wanakosa hisia au hisia zao zinakuwa mbali za mapenzi. Jambo la kwanza, anaingiza vidole kuanzia vinne kwenye kitumbua chake ili mradi ajichezee. Kama wewe ni poyoyo hauwezi kumfurahisha wakati wa kufanya mapenzi mwanamke ambaye anajiingiza vidole kuanzia vinne kuweza kuingiza katika kitumbua chake mradi ajichezee. Na pia namba mbili, anachezea kisimi kwa kutumia mashine au bomba la bafuni. Kama utakuwa poyoyo utakuwa na kazi siku hiyo. Ni muhimu sana kujua hilo jambo kwamba kama mwanamke anatumia mashine au bomba la chooni kuweza kujichezea kisimi chake, ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha kileleni kwa sababu ni mtu ambaye ameshazoea mashine kuweza kuchezewa kisimi chake. Na pia jambo lingine, anaingiza vitu vigumu sana kwenye kitumbua chake, mfano mwiko, muhindi na kadhalika. Fahamu utakuwa na kazi siku hiyo kama utakuwa ni poyoyo. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanamke anaingiza vitu vigumu katika kitumbua chake, fahamu kabisa kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha kileleni kwa sababu ana hisia zake zinakuwa ziko mbali. Na pia jambo lingine, anayeingiza tango kubwa kuliko miogo ya wanaume. Hapa ni ukiwa poyoyo siku hiyo utatapatapa sana kumweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa sababu kitumbua chake kinakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo kama utakuwa ni poyoyo hauwezi kujua namna gani ya kuweza kumchezea ili aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Na pia jambo lingine, anaingiza mashine za kuchezea kitumbua. Kama utakuwa poyoyo hautoweza siku hiyo au hautoiweza hiyo mechi kwa siku hiyo. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanamke anaingiza mashine katika kuma yake, ni muhimu sana kujua kwamba hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakuwa ni changamoto kwa wewe mwanaume kama ni poyoyo kuweza kumfikisha kileleni au kuweza kumfurahisha wakati wa kufanya mapenzi. Wanawake wanaoingiza hivyo vitu kwenye kitumbua vyao kwa kawaida hisia zao zinakuwa mbali za kufikishwa kileleni. Hivyo kama wewe mwanaume utakuwa poyoyo hautoweza kumfurahisha mwanamke. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau video za kutombana. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi.